Tupate taarifa inayofungamana na elimu ambapo chama cha kitaifa cha walimu cha KNUT kimetoa wito wa kuongezwa kwa mshahara ya walimu kwa angalau asilimia 60. Mwenyekiti wa kitaifa wa chama hicho Patrick Karinga alisema kuwa walimu hapa nchini wana kazi nyingi na inatarajiwa kuongezeka huku shule zikijiandaa kusajili wanafunzi wa gredi ya 8 mwaka ujao kulingana na mfumo mpya wa elimu wa CBC.
Walipokuwa huko Mombasa wakati wa mkutano wa chama cha walimu cha KNUT, mwenyekiti wa kitaifa wa chama hicho Patrick Karinga alisema kuwa chama hicho kimetoa arifa kwa tume ya kuajiri walimu nchini kufanya mkutano na walimu ili kuchunguza upya mkataba wa pamoja wa makubaliano wa mwaka 2021 hadi mwaka 2025.
Higher workload as compared to what they used to have there before. And that's why we are telling the Teacher Service Commission that on our CBA, we need to look that CBA once again, whereby we are just asking a 60% pay rise of our salary because of the workload that has been added to what we have been having.
Walimu pia wametoa wito kwa serikali kuhakikisha usalama wa walimu na wanafunzi wakati huu wa maandamano dhidi ya serikali.
Mombasa was one of the counties that was disturbed by the kind of demonstrations that we are having in the country. And that's why we are telling the government to look for solution. Because now we cannot be having our peoples away. They are not going to school. And when our young learners are not going to school, our teachers are not also comfortable.
Mkutano huo ulihudhuriwa na chama cha walimu wakuu wa shule za msingi hapa nchini ambao pia walielezea haja ya kuboresha mazingira ya kikazi. Chama cha KNUT pia kinataka wanagenzi waliosajiliwa kwa kandarasi mwaka 2022 waajiriwe kwa masharti ya kudumu.